Mambo vipi?
Fresh.
Timoth Conrad mwenyewe.
Kachumia.
Kwa nini unajiita hivyo?
Sijiti hilo si jina langu bwana. Mimi naitwa Timoth Conrad Kachumia.
Jina lako. Kitu ambacho kimetrend tarehe 19 mwezi huu of course, ilikuwa ni post yako ya Instagram ambapo ulikusanya movie takriban tatu ambazo zimefanya premiere hivi karibuni. Kulikuwa na movie ya Aunty Ezekiel ambayo inaitwa Mama, kulikuwa na movie ya Gabo pamoja na movie ya Duma ambayo tarehe 18 ilikuwa imefanywa premiere. Kile ambacho ulikuwa unakizungumza ni kwamba zile movie kutokana na mahitaji ya Watanzania kwamba bado hawajapatiwa kile kitu ambacho kinastahili katika soko zima la movie. Nini kilikufanya uandike posti kama ile?
Yeah, niliandika ku express tu mawazo yangu ambayo nilikuwa nayo. Mimi nimeshuhudia hizo filamu, kwa hiyo nikawa na mawazo ya kuongea. Unajua kwenye tasnia yetu ya filamu bwana, wote tunapambania kwa namna moja ama nyingine iende katika level nzuri. Yaani ifike level ianze kuwa moja ya kitega uchumi tunachokitegemea chenye guarantee. Sasa hivi tasnia ya filamu haina guarantee, yani bado huna uhakika filamu yangu mimi nikiitoa naenda kuuza wapi. Nadhani watu wengine ambao wamewahi kufuatilia Bongo Movies kwa muda mrefu wana ushahidi huo kwamba sasa hivi unaweza kutengeneza movie afu hujui wapi unauza. Hiyo ni mbaya. Sasa moja ya platforms ambazo zinatumiwa ili tupate hela ni premieres, uzinduzi, au sio? Ambapo watu wanatakiwa kuja kulipa kiingilio waangalie. Tunajua Watanzania hawajazoea kulipa viingilio kwenye movie za Bongo, lakini sisi ndo tuna jukumu la kuwafanya waangalie. Sasa tumewahi kwenda kwenye hizi premiere mbili tatu za movie za hapa karibuni. Tumeona, lakini kiukweli kabisa ukiona unatoka pale kwenye cinema unakuta watu wamenuna, watu wanakasirika, watu wanatukana, watu wanaongea ovyo kwamba movie mbaya, movie sijui haieleweki, sijui hiki na hiki. Wengine hata hawajui filamu lakini anakuambia movie yani sielewa. Sasa hiyo ni mbaya. Nikasema hii inavyozidi inakwenda watu wataweka mazoea kwamba akisikia kuna movie inatangazwa siendi, zitakuwa ndo kama zile za nyuma. So ni lengo la kuandika, nilisema kuwashtua washikaji zangu. Bwana, washikaji wa Bongo Movie wenzangu, hem tuangalie basi muda wa watu ni mali. Watu wanavyokuja pale kwenye event wanakuja wakiwa wamependeza, wamegharamika. Watu wametoka mbali, wamekuja pale. Bora ingekuwa amekodi anaangalia nyumbani, huyo hana neno, si yuko nyumbani, hata akiona utumbo fresh. Lakini wakija kwenye premiere wanakuja wana vitu vingi wamejiandaa navyo, au sio? Kwa hiyo mimi nikaona zile nikasema hata hem ngoja jaribu kuwakumbusha washikaji kwamba 1 2 3, hii sio, hii ndio, hii sio, hii ndio, ili jamani tuzingatie. Na hatukuwa tunazingatia ubora, yani tusikuwa nazungumzia kwa kusema kucompare movie zangu na zao. Mimi movie zangu zilizotoka za nyuma wanazijua, lakini ile ambayo hivi karibuni nimetoka kufanya sijataka kuicompare kwa sababu hamna mtu anaijua. Nikianza kusema ya kwangu nzuri kuliko ya kwao wakati hawajawahi kuiona, ameona trailer tu, sasa hiyo itakuwa sio nzuri, sio fresh. Ndio maana hata kwenye post mwisho nikasema kabisa tusicompare kazi ya nani na nani nzuri, bali mtu angalie hizi mlizozindua, watu wamelizika nazo.
Ya, kitu ambacho walikuwa wanajaribu pia hapa hapo katika kucompare, walikuwa wanasema kwa sababu labda movie yako ambayo umeifanya premiere yake haikuwa kubwa kiasi hicho na ikakufanya wewe mpaka uonekane kwamba labda unaona kwamba umefanya kitu kikubwa zaidi yako. Ili pia unalizungumziaje?
Mimi sijafanya premiere movie bado. Sasa haijakuwa kubwa vipi hapo? Sijafanya premiere bado ya movie. Bado haijatoka. Na sijazindua.
Bado haijatoka.
Bado sijazindua.
Ile ambayo wamefanya wakina Ebitoke inatoka katika kampuni yako.
Exactly, ile movie tumezindua trailer tu. Imagine sasa mtu akitaka kushindana na premiere yangu mimi ambayo nimefanya 5 star hotel Serena pale na nime expect kupata watu kama 150, nikapata watu zaidi ya 300 kwa kuzindua trailer. Sio movie, ni trailer. Sasa mtu akitaka kushindana na shindana na trailer na movie afu anashindana na trailer, hiyo ni mbaya. Kuangalia mimi siangalii sana tunashindanaje. Mimi nafikiri tungekuwa asubuhi tunaamka tunasema tunashindana movie ya Timoth Conrad imeingiza milioni 50, ya kwangu imeingiza milioni 100. Hapo tunagonga cheers.
Washikaji ambao wanafanya hizi filamu, labda ushawahi kukaa nao chini mkajaribu kuyazungumza haya before hizo movie hazijatoka, mfano kama Duma, Magabo ama yote ambayo umemention katika swala zima la kiwango cha filamu kuwa chini.
Yaani kukaa nao kuzungumza nao kuhusu hizo
Yaani before mwenyewe madirector mnakutana, labda bwana mimi na movie yangu hivi 1 2 3, mnashauriana, labda kuna ushauri shawapa kwamba wakashindwa kufanya.
kitu kikiwa bado hakijatokea, kila mtu ana vision yake kichwani. Ukiwa kabla haijatoka, kabla haijafanyika, mara nyingi hizo nafasi zimekuwa hamna.
Wamekuwa ni watu ambao sio watu wa kutoa nafasi kwa mtu kwamba atoe ushauri, au sio? Bongo Movies kwa ujumla, sio sizungumzii Gabo wala Duma peke yao, nazungumzia Bongo Movies kwa ujumla. Wamekuwa ni watu ambao wakifanya wakati wanaingia location kufanya movie yao, everybody anafanya siri siri, anaenda na shoot movie yake. Hauwezi kupata nafasi ya kumfuata location ukamlazimisha nikushauri mapema mwanangu, naona kama itazingua. Utajuaje kama itazingua wakati bado hajakupa nafasi ya kushirikisha filamu yangu iko namna hii? Angekuwa ametoa wazo, jamani madirekta wenzangu tukutane tushauriane, naenda location, story yangu ni hii na hii na mnaionaje, mnachangia nini? Si tungechangia mapema kama ningekuwa ni mmoja wapo, na mimi ningechangia maoni yangu, huenda yangemfaa, ili baadaye ikija kutoka tusiwe na cha kuongea, tuseme tulishaiona tangu mwanzo hii movie. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba Tanzania hakuna chombo maalum cha udhibiti wa ubora wa kazi. Kwa hiyo hatuwezi kusema tulikuwa tunazungumza kuhusiana na ubora wa hizi movies zilizotoka mapema kabla haijatoka. Kila mtu anaamini wazo lake, anaamini Ronaldo hili the best. Mimi nataka niwa surprise. Watu wenyewe, watu wote wanataka kutu surprise pale pale kwenye premiere. Kwa hiyo mwisho wa siku hatukuweza kuongea kabla ya hapo.
Kumekuwa na kauli ya kusema kwamba tangu afariki marehemu Kanumba soko la filamu limekufa. Wewe kwa upande wako ukiwa kama mdau ambaye upo katika tasnia hii kwa muda sasa, kauli kama hii wewe unaitafsiri vipi au unaichukuliaje?
Ya wakati mtu anasema soko limekufa na wakati huo anakuwa anasemea soko limekufa na wakati yeye bado ni mwanafilamu na bado anaendelea kufanya. Alafu kesho asubuhi ana promote anasema na movie yangu jamani inatoka naenda kupremia pale Mlimani City, wakati anasema soko limekufa. Ni uongo. Kanumba hajaondoka na soko la filamu. Yaani Kanumba alikuwa ni mmoja kati ya wafanya filamu wazuri ambao walikuwa wanafanya vizuri wakati huo. Na naimani pia hata movie za Kanumba za zamani ukizileta sasa hivi zina madudu balaa. Yaani kwamba usije ukasema kwamba zamani bwana movie zilikuwa noma, zilikuwa kali, basi wafanye kama Kanumba. No. Sasa hivi muda umekwenda. Wewe unafikiri movie ya Duma, movie ya Gabo zina tofauti gani na movie za Kanumba zilizokuwa anafanya mwanzo? Alikuwa anafanya vile, lakini sasa wale watazamaji wa zamani wameshakuwa wakubwa. Yaani sasa hivi ukisema tumekutana eti sasa hivi una utu uzima huu, mnakutana mnaanza kucheza yes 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 yeah, haiwezekani. Yaani tayari tuna michezo mingine. Au sio? Michezo ile ya zamani imekwisha. Sasa hivi hatuwezi kunini. Mfano hata movies zilizokuwa tunaangalia zamani na sasa hivi tofauti, au sio? Kwa hiyo nyimbo za Mr. Nice zamani zilitrend, lakini zipige sasa hivi watu watasema ah, hizo zilipendwa, hamna atakaye kuelewa. Kwa hiyo mwisho wa siku game inazobadilika, muziki inabadilika na filamu zibadilike. Tusiseme tunafanya kama Kanumba. Ukisema anafanya kama Kanumba unafeli, kwa sababu Kanumba alifanya kwa wakati wake uliopita na kweli alikubalika kwa sababu ndio ilikuwa wakati wake. Na movies zilikuwa zinakubalika za mfumo ule. Sasa hivi ukifanya kama Kanumba maana yake unataka kurudisha miaka 6 7 nyuma ndio movie yako itoke. Kitu
Ambapo kiprofessional sio kitu kizuri.
exactly.
Tukibakia hapa hapo, kuna hili swala la mtu mmoja, mfano msanii mkubwa kujibebesha majukumu ambayo yeye mwenyewe anakuwa ni director, yeye mwenyewe anakuwa ni ana act hapa hapo, ana nafasi pia, yeye mwenyewe ni yani anafanya vitu vingi katika movie. Hii kwa upande wako inaleta chachu gani katika filamu ya mtu?
Maana umeongea hivyo.
Yani I mean wewe director,
Nimekuelewa. Nakumbuka nilivyokuwa naangalia movie ya ndugu yangu Bwana Duma. Wewe Duma rafiki yangu sana, ni mwanangu yani. Sasa hata uzinduzi wake alinipa kadi. Nipa kadi, akawapa kadi hiyo kina Mjeshi, kina Bitoke. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mwanangu na tunajuana zamani kishenzi, yani tumekuwa washikaji kitambo.
ulikuwepo pale.
Mimi kwenye uzinduzi nilikuwepo, nimekwenda vizuri, nimetazama vizuri movie mpaka mwisho. Nimeangalia, sikutaka kutoka, nimeangalia mpaka inaisha, kwa sababu raha kuangalia movie uangalie mpaka inaisha, mpaka titles. Nimeangalia movie ile ya Nipe Changu, nimekwenda nayo, nilikuwa na mawazo mawili kichwani. Kwanza nilikuwa najaribu kwenda, nikiona kama kuna upungufu au mawazo labda nasema, ah, hiki mbona kama hakiko sawa. Unajua kuna mtu wa kumlaumu, unamjua ni nani wa kumlaumu. Naenda nikasema actor hapa kacheza kazidi, labda ka overact au kaigiza vibaya au hii story kama imeyumba. Usifikiri nitaenda kumlaumu Duma. Nikasema Duma mwanangu hawezi kufanya uendazimu, wewe mtende. Naendelea kuangalia kwa mwisho wa siku ikafika mwisho sasa movie imeisha, majina yalipopanda nikakuta director mwenyewe Duma, ambaye yeye mwenyewe ndo main character, kila scene yumo, afu yeye mwenyewe ndo director pale. Kwanza kidogo nikatingisha kichwa nikasema dah, kwa hiyo mtu nilikuwa namtafuta wa kumlaumu makosa yote haya ni director, kumbe director mwenyewe ni yeye Duma.
Mwisho wa siku nikarudi pale pale, mwanangu hakukuwa na hata msaidizi wake hivi akamsaidia. Unajua kufanya yeye kuwa director wa movie yake ambayo yeye ndo main. Watu wanachukulia poa director. Ndio anasema kuna muongozaji, muigizaji, mtayarishaji.